Wanasema hivi ndivyo Urusi inavyobadilisha mbinu za mashambulizi dhidi ya Ukraini. Je, ni nini kitatokea? Mbinu za makombora ya Urusi dhidi ya Ukraini zimekuwa zikibadilika kwa zaidi ya miaka miwili na nusu sasa. Mashambulizi ya angani katika msimu wa kiangazi wa mwaka wa 2024 ni tofauti sana na mashambulizi ya kwanza ya mnamo Februari 2022, na tangu ilipofanyika shambulio la kihistoria mnamo Oktoba 10 mwaka wa 2022 ambalo lilianza na mashambulizi makubwa ya makombora dhidi ya mifumo ya nishati. Muundo wa kutumia aina mbalimbali za mashambulizi kwa wakati mmoja pamoja na namna ya kuchagua shabaha ambazo zinalengwa na aina ya matumizi ya makombora fulani pamoja na droni vimebadilika. Kwa hivyo ni mwenendo gani wa sasa katika mashambulizi ya anga ya Urusi na ni utabiri gani wa mashambulizi unaweza kufanywa kwa siku zijazo? Suala kuu ambalo linaonekana ni kwamba mwenendo mkuu katika miaka yote ya vita kamili vya Urusi dhidi ya Ukraini ni ongezeko la idadi ya makombora ya masafa marefu yaliyorushwa na Warusi katika anga ya Ukraini. Kiwango cha makombora ya masafa marefu kinaongezeka kila wakati, Valery Romanenko, mtaalamu wa anga kutoka katika makumbusho ya shirika la safari za anga la taifa, aliambia BBC. Katika shambulio kubwa la zaidi la anga mnamo Agosti 26, jeshi la Urusi lilitumia makombora 9 ya masafa marefu ya aina tofauti ikiwamo Kinzhal, Iskander M na KN 23 ya Korea Kaskazini. Zaidi ya hayo, Warusi daima wanatafuta maeneo dhaifu ya ulinzi wa anga wa Ukraini kwa ajili ya kushambulia na makombora hayo, wakati ambapo hakuna Patriot pamoja na SAP, yani mkwaju T, ambayo inaweza kudungua makombora ya ballistic, Valery Kolomenko anabainisha. Kombora kubwa zaidi la Urusi ni Iskander M. Kulingana na data ya Agosti ya GUR, Warusi wanaweza kuzalisha makombora aina hiyo 40 mpaka 50 kwa mwezi. Walipokea makombora ya KN mkwaju 23 kutoka Korea Kaskazini, na katika ripoti za jeshi la anga la Ukraini yametajwa pamoja na Iskander M bila ya kutofautishwa. Makombora ya masafa marefu ya Endobastic X-42M2 Dangers ni nadra zaidi kulingana na data za GUR. Warusi wanaweza kutengeneza kati ya vitengo viwili mpaka sita kila mwezi, na hadi katikati ya Agosti walikuwa na makombora 55 kama hayo. Licha ya hayo yote, Dangles anasema kwamba hutumiwa mara kwa mara na Urusi. Kwa mfano, katika shambulio la Lviv mnamo Septemba 4 kulikuwa na makombora mawili ya aina hiyo ambayo yalitumika. Aina mbalimbali za silaha za masafa marefu za Urusi zimeweza kuongezeka hivi karibuni kutokana na makombora ya masafa mafupi ya Irani ya Fath mkwaju 360 kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari vya Magharibi na kuarifiwa na Umoja wa Wanasayansi au wanasiasa wa Irani na baadaye kuthibitishwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken. Wanasema tofauti ya uwezo wa makombora ya masafa inaweza kuongezeka kutokana na kombora la masafa mafupi la Irani la Fath mkwaju 360 ambalo linaweza kurushwa hadi kilomita 120. Kwa hivyo itakuwa ni tishio zaidi kwa miji iliyo mstari wa mbele pamoja na mipaka kama vile Kharkiv pamoja na Sumy. Lakini huu ni mfano, na baada ya hapo makombora makubwa zaidi kama vile Fath mkwaju 110 yanaweza kufuata. Makombora haya ya Irani ni Irani Iskander. Vichwa vyake vya vita vina ukubwa wa nusu tani na yanaweza kuruka kwa mamia ya kilomita, ambayo anaonya mwangalizi wa kijeshi. Pia wanasema kwamba mwelekeo mwingine wa mashambulizi ya anga ya Urusi ni ongezeko la makombora na uzito wake wa muda wa mashambulizi. Katika shambulio hilo la Agosti 26, Warusi walitumia jumla ya makombora 236 ya aina mbalimbali za ndege zisizo na rubani kuishambulia Ukraini. Yote yalishambulia kutoka katika eneo tofauti, katika umbali tofauti na kwa muda mrefu, ili kuifanya kazi ya ulinzi wa anga wa Ukraini kuwa ni mgumu.
Kadri iwezekanavyo. Zaidi ya Shahidi 100 zilipata kazi kubwa ya kupambana na ndege za mashambulizi. Kwa ujumla, Warusi kila usiku hufanya mashambulizi kadhaa ya ndege hizi za mashambulizi nchini Ukraini ambazo huzunguka anga kwa masaa. Kwa mfano, usiku wa Septemba 5, Urusi ilitumia Shahidi 78 ambazo zilifanya mashambulizi ya Iskander M, moja ndani ya Crimea na nyingine katika mkoa wa Kyiv. Mashambulizi hayo yalidumu kwa saa 11. Kufanya shambulizi moja la makombora ya masafa marefu au yale ya bastiki ni mazoea ya kawaida ya Urusi. Wakati huo huo, Ukraini kwa mafanikio kabisa ilitumia EW dhidi ya Shahidi, yakiwa ni makombora yenye uwezo wa kupaa kwenda Belarus, kurudi Urusi na kupotea angani, anasema Valeri Romanenko. Ndege hizi mpya mara nyingi hazina kitengo cha kupambana na hutumiwa kuvuruga ulinzi wa anga kama lengo la kuchanganya maadui. Gerbers ambayo mara nyingi hupaa katika anga ya Belarus baada ya kupita juu ya Ukraini huvuruga vikundi vya mawasiliano ya simu, kukusanya ujasusi au kufanya uchunguzi wa mawasiliano ya redio, na wa Belarus huweza kukabidhi taarifa hizo kwa Warusi baada ya wao kwa namna fulani kutua huko, lakini hadi sasa hii ni dhana tu. Wanasema pia, anabainisha kuwa katika mabadiliko mengine katika mbinu za matumizi ya makombora ya Shahidi yalianza kupaa kwa urefu wa mita 800 na zaidi, ambayo huyafanya yaonekane zaidi kufanya kazi ya ulinzi wa jadi wa anga, jambo ambalo hufanya utambuzi wake kuwa ni mgumu yanapokuwa angani. Yanapopaa urefu wa mita 50, basi mifumo ya ulinzi wa angani hupata mara kwa mara ugumu ya kuyafuatilia. Mtindo mwingine wa mabadiliko ya tabia ya makombora ya sasa ya Kirusi ni kupiga vitu vya raia, kwanza Okmas huko Kivu na kituo cha ukarabati huko Sami hadi katika hoteli katika mikoa mbalimbali. Wanasema makombora matatu kati ya manne ya Urusi yanashambulia mali ya umma nchini Ukraini, ikiwemo majengo ya makazi, hospitali za watoto, taasisi za elimu, mitambo ya umeme, hii ambayo inadaiwa kuwa ni ugaidi wa wazi dhidi ya uraia. Wanasema ni ukiukaji wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu, kinaandika kituo cha mawasiliano cha mkakati wa jeshi la Ukraini. Wanablogi wa kijeshi pamoja na Warusi kwa kawaida huita visa kama hivyo ni kazi isiyofanikiwa ya ulinzi wa anga wa Ukraini. Wanasema kuwa majengo ya raia yanapigwa na makombora ya Ukraini na kupambana na ndege au vifusi kutoka kwa makombora ya Urusi yaliyoanguka ambayo yaliruka kwa usahihi kwa madhumuni ya kijeshi. Waangalizi wengi wanaamini kuwa makombora ya Urusi yataendelea katika msimu wa mwaka wa 2024 na labda yatakuwa ni makubwa zaidi karibu na msimu wa kiangazi. Mashambulizi ya makombora yataongezeka kwa sababu sasa Warusi hawatumii uwezo kamili wa makombora hayo na wanatafuta shabaha zaidi au dhaifu katika ulinzi wa anga ya Ukraini. Mnamo Mei, WSJ iliandika kwamba Warusi wanapanga kutengeneza Shahidi 6,000 katika kiwanda huko Alabuze. Hii ni sawa na ndege 500 kwa mwezi, na hayo yote yatakwenda kwa nchi ya Ukraini. Wanasema hali ya vitisho vya mashambulizi ya masafa marefu inaweza kuwa ni mbaya zaidi ikiwa Irani itasafirisha makombora yake kwa Warusi. Mwangalizi wa kijeshi Kolento anaamini kwamba kwa upande wa makombora ya Urusi, mashambulizi ya Septemba hayawezi kuzidi ya Agosti na mashambulio yake makubwa zaidi wakati wa siku ya uhuru wa Ukraini. Kwa upande wa shughuli za makombora pamoja na Shahidi 131 mpaka 136 ya mwezi Septemba hayapaswi kuwa makali zaidi au sawa na yale ya Agosti. Inawezekana kwamba sasa amri ya vikosi vya Urusi katika suala la mashambulizi ya makombora na mashambulizi ya droni itazingatia zaidi msimu wa kiangazi. Ndiyo maana ni muhimu sana kwa Ukraini kupata makombora zaidi ya kupigana dhidi ya makombora ya masafa marefu na pia ruhusa ya mashambulizi ndani ya Urusi kwa silaha za magharibi.